Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha tena na tena. Leo tujue kwa nini manabii sasa wanafungua makanisa wakati zamani nabii alikuwa afungui kanisa. Walikuwa hawafungui makanisa. Ukiachana na Musa, wote mitume wote ambao Yesu aliwaacha hawakuwa na makanisa. Ni kwa nini? Kama nilivyosema, mchezo unakwenda unazunguka. Sawa. Sasa hivi kipindi hicho Yesu alipoacha wanafunzi wake, ilikuwa ni kwamba wanahubiri, wanakuwepo kwenye masinagogi, wanawaacha makuhani, wanaendelea kuhubiri mpaka na makanisa yakajengwa yale ya kwanza kabisa. Sawa, Efeso, Sardia, Smyrna na mengineo, si ndio? Sasa basi, kwa nini Mungu amerudi kwa kuambia manabii wafungue makanisa? Kwa sababu sasa hivi makanisa sasa hivi yamekufa kiroho, hayana Mungu tena, yako kipagani zaidi, yako nje ya sheria ya Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu anafanya analoweza. Huwezi kumpangia Mungu, huwezi kumpangia Mungu. Sawa. Zamani makuhani wa masinagogi waliwapokea manabii, makanisa yalipokea manabii, wakakubali kufundishwa kinachotoka kwa Mungu na kusikiliza. Kama hivyo mfalme alikuwa na heshimu na kusikiliza nabii. Kama akiona hana namna, hana nabii au hajapata chochote, ndo anakimbia kwa mganga kienyeji. Sawa. Lakini alikuwa anaogopa sana. Lakini sasa hivi makanisa ya leo, shetani ameshafanya vita na kanisa. Kwa makanisa ameshayaua kiroho. Ndio maana unakuta yanapinga neno la Mungu siku zote. Amen. Ndio maana Mungu sasa anakuja kuambia watumishi wake mitume na manabii, fungua kanisa. Hawa watu wameshashikwa na shetani. Sawa. Unakuta mtu anakuambia siamini maono yote ya mtu yote mpaka Mungu aseme na mimi. Wakati yote tayari imeshakufa kiroho. Sawa. Hata Mungu akisema nawe hujui. Umeelewa? Na mtu wa hivyo wakati mwingine ana madhabahu za giza. Mtu anayezungumza yeye mchunguze sana, atakuwa ana mambo tu kwenye madhabahu yake. Anajua kwamba Mungu atawafunulia. Lazima kuna manabii hapo katikati ya waumini ambao bado hawajasimama. Mungu atawafunulia tu kwamba hiyo madhabahu hapana. Kwa hiyo anapinga sasa kile ambacho Mungu atakuja kuonyesha wewe. Kwamba mimi siamini unabii, siamini maono yote wala unabii. Mungu aniseme na mimi. Mungu akisema na mchungaji ni neema tu, ni bahati. Umeshaambiwa Mungu wa roho za manabii. Sitaki kuongelea tena mengine huko. Mungu wa roho za manabii. Na Wakorintho anakuambia, je, wote ni mitume? Hapana. Je, wote ni wachungaji? Hapana. Je, wote ni manabii? Hapana. Kumbe wako tofauti. Lakini vyote vinatoka kwa nani? Kwa hiyo mmoja, Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe anawapa watu. Sasa kuna mtu kazi yake ni kupinga, kusema hakuna manabii. Hakuna manabii. Huyu anayekuambia hakuna manabii ndio anaruhusu kanisa lake wanawake wachungaji. Huyo ndo anayeruhusu mapambo kanisani kwake. Huyo ndo anaruhusu kujipodoa. Sikiliza, hao watu wapo kwa ajili ya kukusanya sadaka zenu, kula pesa zenu, sio kwa ajili ya kuwapeleka kwenye ufalme wa Mungu. Sikia, watu wamesoma, wanakwambia ukiona ili uone kanisa limekuwa kiroho, uone sadaka zimekuwa nyingi. Yaani mmetoka kwenye 30,000 mmeenda kwenye 80,000 au 100,000, ndio unaona kanisa limekuwa kiroho. Si mafundisho ya kishetani hayo? Ili uone kanisa limekuwa kiroho, ili ujue kanisa kwamba limekuwa, lazima uone watu wanavyoshuhudia matendo makuu ya Mungu. Hata wewe kuja kusimama kwenye hilo kanisa, kuja kuanzisha kanisa, Mungu alifanya muujiza kwa mtu mmoja, watu wa eneo hilo wakaamini. Ndio walipofungua watu wakaja. Baada ya Mungu kudhihirisha kwa watu hao kufanya huo muujiza. Lakini mpaka leo tayari uko mikononi mwa shetani. Wala hata ushtuki. Unaanza kupinga sasa.
Unaanza kupinga, unaanza kupinga sasa. Unaanza kupinga neno la Mungu. Unaanza kupinga watumishi wa Mungu. Hayo mafundisho tayari wewe kama huelewi, sawa, nisikize ninachokwambia. Ni heri akakaa kimya. Kuna mtu mmoja anasema, mbona Kakobe anakemea mapambo lakini umesema kwamba ni wa uongo? Mbona Gwajima hakemei mapambo lakini nimesema ni wa ukweli? Umeona tofauti hapo? Umeona kuna tofauti? Anakemea mapambo lakini ni wa uongo. Hakemei mapambo lakini ni wa ukweli. Kwa hiyo huyu wa uongo na huyu wa ukweli, wa ukweli ndio maana mimi nasema aliyemuita anajua yeye alivyomuita, lakini huyu wa uongo ni wa uongo na aache. Hicho kigezo unachosema sio kigezo, kwa sababu tumeshaonyeshwa visivyoonekana. Anasema dhambi zao na mambo yao yaliyo ya gizani hayastahili hata kusemwa hadharani. Kwa hiyo toka katikati yao, ujitenge. Amen. Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya sadaka za watu. Watu wapo kwa ajili ya sadaka za watu, sio kwa ajili ya kuwapeleka watu mbinguni. Ndugu, sasa unaona wanabii wanaweka makanisa, na watu wanaopinga manabii ndio kazi yao kushtaki. Oh, siku hizi manabii wamekuwa wengi. Oh, siku hizi manabii wamekuwa wengi. Mbona makanisa yamekuwa mengi? Mbona nyinyi mmekuwa wengi? Wachungaji mmekuwa wengi? Mbona baa zimekuwa nyingi na usemi? Mbona magari ni mengi na usemi? Umekazana tu. Amen. Acha hila na fitina na usuda. Shida ndio hiyo. Hila na usuda ndio zimejaa. Na mtu mwenye hila na usuda uko chini ya shetani, uko chini ya giza bila kujijua. Na unadhani unamtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu ni pendo. Yesu ni pendo. Ndio maana nikwambia upendo wa Yesu ulikaa ndani yangu. Yaani ungekuwa kwa kila mtu, basi pasingekuwa na vita duniani. Wala pasingekuwa na haja na kufunga milango na makufuli na makomeo, kwa ule upendo ulio ndani. Sasa unaona kwa na upendo wa Mungu afu unapinga neno la Mungu. Ni hila na usuda. Ndio maana nikwambia hivi, kuna wachungaji wengi wameoa mapepo. Wameolewa na mapepo bila wao kujua. Sasa yale mapepo yale ndio wanafanya hivyo kazi, kuwaua kiroho. Hamjui. Mungu atusaidie. Ikiwa tutaendelea na huo mwendelezo wa namba 7 ya manabii waongo. Tuje tuone. Amen. Pole sana. Poleni sana. Poleni sana. Nimezungumza sana. Kuna kesi nyingi sana ambazo watu wameolewa na mapepo, wameoa mapepo. Hizo kesi nyingi sana. Sawa. Lakini kwa sababu mimi nimeshapita huko, najua ukinieleza tunajua huyo sio mtu, ni pepo. Ila sio rahisi kugundua. Sasa wale ambao wanafungisha ndoa na kung'ang'ania kwamba msitengane mpaka kifo, umesahau kwamba Yesu amesema ni uzinzi. Cha pili ni uzinzi. Umesahau, umeshindwa kufundisha cha tatu, Paulo amesema kuamini, imani, kuamini. Mimi naondoa hilo kwenye neno la tatu la Paulo. La kwanza la Yesu kifo, la pili uasherati, la tatu Paulo ameongozwa na Roho Mtakatifu kuandika na kusema, sio amejisema yeye. Na ndio maana mmekariri kusoma kitabu cha Mathayo, mwingine amesema yeye aliambiwa Waebrania, sio sisi. Paulo anasema kama amini, kama anaamini, kama amini umekubalika naye, kaa naye, kama amini nenda mwache, utakuwa huru. Nikijua moja kwa moja ni pepo, hakuna mjadala, jitenge nalo. Kama sijajua nitakwambia tuombe, Mungu atueleze.
Anaweza akawa sio pepo, lakini si wa kwako. Lakini anaweza akawa ni pepo. Sasa hapo ndio kuna kazi. Nahitaji maneno magumu. Amen. Tuishie hapo. Mungu akubariki sana juu ya somo letu ambalo tumeliweka mahali hapa. Uendelee kutufuatilia na uendelee kuwa na siku njema katika jina la Yesu. Amen.